Karibu.
Huwezi kuwa na shemu kama mimi. Tena nisikize kwa umakini. Napenda ukae mbali na Ndosa.
Ndosa anaweza kukaa naye mbali. Je, unaweza kumpa ninachompa?
Kuwa na heshima.
Wewe ndo hujiheshimu kwa sababu unaingilia mapenzi ya mdogo wako. Kuna kingine kilichokuleta zaidi ya hicho? Kingine bwana.
Mdogo wangu, unajua kilichonifanya kuja hapa mpaka saa hii ni kuhusu Faa. Sijajua mpaka saa hii umechukua maamuzi gani.
Bro, venye najaribu kukuunderstand kitu uko na kuongea. Lakini bro, kwa sasa hivi siko na kuhitaji kuoa, niko na kuhitaji kumuoa Faa. Na kwa sasa hivi siwezi ipatia moyo wangu kitu inapata, naweza ipatia moyo wangu kitu inataka. Uko na kuni understand?
Mdogo wangu, Faa ako kukupatia kila kitu. Kwanza Faa yuko na mambo mengi.
Yeah.
Mpaka saa hii kitu gani amekufikishia au amekufanyia?
Bro, hivi na wewe kumbe uko katika lile kundi wanaosubiri mwanamke aliyetulia kwa dunia sasa utakufa na hujamuona. Uko na kuni understand? Yaani msipende kutizama mabaya tu, kwa sababu kila mwenye baya basi yuko na kuwa na zuri, na kila mwenye zuri basi yuko na kuwa na baya. Uko na kunielewa? So ukiona moyo wako uko na kumpenda mtu na unaweza kufanya jambo juu yake, basi fanya. Mimi niko na kufanya jambo juu ya Faa, na nina uhakika katika kijiji hichi chote ni kumbadilisha Faa na ataenda kuwa mwanamke wa kuigwa. Faa,
Shemeji, nakushukuru sana kwa ushauri uliompa mdogo wako. Natumai ni mzuri.
Faa, nisikilize kwa makini. Niko na kupenda kutoka ndani ya moyo wangu, na hakuna chochote wala yoyote anaweza kukutoa ndani ya moyo wangu. Huyu ni bro wangu, atabaki kuwa bro, hawezi kuingilia mahusiano yangu. Hana chochote anaweza kunipangia juu yangu. Haya ni maamuzi yangu. Yeye ana maamuzi yake na mimi na maamuzi yangu. Uko na kuni understand? Nakupenda na hakuna yoyote anaweza kukutoa ndani ya moyo wangu. So nakupenda. Huyu naye atafute wake na yeye apende. Unanielewa eh? So, siwezi kumsikiliza kwa chochote.
Bye.
Imekuwa vyema sana nimekukuta bro. Yaani napenda kukutaarifu kwamba sija kwa salamu wala sija kukujulia hali. Kitu kimoja tu nataka kukwambia. Achana na maisha yangu, achana na mahusiano yangu. Sitaki uingilie chochote kuhusu mimi. Uko na kuni understand?
Mdogo wangu, venye nakuonea huruma sana, ipo siku utanikumbuka.
Mimi nikukumbuke wewe kwa kuingilia mahusiano yangu mimi, kwa kuingilia kitu ninachokipenda. Never bro, uko na kujidanganya. Na kingine ambacho niko nataka kukwambia, popote utakaponiona kuanzia sasa, tambua kuwa mimi sio mdogo wako. Fanya kama hunijui. Mimi na wewe hatuna undugu.
Kwangu na umenikana kwamba mimi sio ndugu yako.
Natanguliza msamaha kwako bro. Najua nimekosa, na venye unajua tumebaki wawili, sina kimbilio lingine la kukimbilia bro. Please nisamee. Nahitaji ushauri kutoka kwako.
Ulinikana kwamba mimi sio ndugu yako, lakini nilikwambia neno moja tu, ipo siku utanikumbuka.
Bro, please. Venye aliyopita si ndwele, tunaweza kuganga yajayo na mambo mengine yakaenda bro. Nimekumbuka kauli ya mama na venye mama alinikabidhi katika mikono yako. Sina kitu kingine naweza fanya juu ya hilo. Nimegundua kuwa ndugu ana nguvu zaidi kuliko mpenzi bro. Please nisamee. Niko chini ya miguu yako.
Mimi nilikwisha kukusamehe kitambo sana.
Nashukuru sana bro.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuonyesha utamu wa dunia.
Venye najua kuwa uko na moyo safi, huwezi kumtendea mtu baya na ni mwepesi kusamehe. Nashukuru na nafurahi sana kukubali kuwa ndugu yako kwa mara nyingine.
Karibu sana ndugu yangu. Mapenzi.
Venye ameliwa kwenye jumba bovu bro.
Mapenzi kijana. Haya ni mapenzi ya ujana.